Kwingineko, baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia gharama ya juu ya maisha na kile wanachosema kwamba ni hali mbaya ya kufanya biashara. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba serikali imefeli katika kuyapa kipaumbele mageuzi ya uchumi kwa umaarufu kama bottom up, jinsi walivyoahidi katika kampeni zao. Martin Mwangi anatupa kina chake.
Tunaona hii serikali inatuchukua kimchezo.
Kundi la wafanyabiashara katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, limejitokeza kulalamikia kile wanachosema ni mazingira mabaya ya kufanya biashara na hali ngumu ya maisha. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wa Thika, Peter Mbugua, wanasema kuwa licha ya serikali kufanya kampeni zao za mageuzi ya kiuchumi ya bottom up, wao wanaendelea kuhangaika.
Bei ya bidhaa imeendelea kuongezeka mpaka watoto wanalala njaa. Ni kweli ama ni uongo? Tumesema hivi tukiwa wakaaji wa Central Kenya. Kama hii serikali haitaangusha bei ya unga na bei ya bidhaa ya mwanadamu, hata afadhali wapandishe hiyo gas na waache kujenga hizo manyumba. Lakini tumbo ya mwananchi angaliwe.
Central tuko na shida. Tuko na shida, gharama ya maisha iko juu. Unga ndio hiyo. Kila kitu watu wanalia. Mheshimiwa Rais na deputy wake Rigathi Gachagua, angalia maisha ya watu. Tuangalie kwa sababu nyinyi ndio mko kwa ofisi. Tunamheshimu na hatuongei ubaya wenu, lakini tuangalie.
Aidha, wanasema kuwa kodi zinazotozwa na serikali ya kitaifa na kaunti kwa biashara zao iko juu sana na kwa hivyo kuwa ni kikwazo kikubwa.
Maisha imekuwa ngumu. Kununua unga inakuwa ni stress. Kupata 200 ya unga inakuwa ni stress. Hatufikishi hata 300. Na hii life ya 300 si pesa. Unaenda kwa duka na itoshi. Tuko na watoto, kupea watoto chakula ni ngumu. Shule nayo ndio hii. Tuko na shida mingi sana.
Haya yanajiri huku wahudumu wa bodaboda, magari ya tuktuk na teksi pia wakilalamikia bei ghali ya mafuta ya petroli. Haya ni baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi kuongeza bei yake kwa shilingi 2 kutoka shilingi 177 na senti 30 hadi shilingi 179 na senti 30. Wahudumu hao sasa wanasema kuwa biashara zao ziko katika hatari ya kufilisika, huku wakiomba serikali kuangalia bei ya mafuta ya petroli na dizeli kwa jumla.
Kwa upande wangu wa kazi inaniumiza, kwa maana bei yangu ya kazi haipandi na bei ya mafuta inapanda. So kwa upande mwingine inaniumiza zaidi kwa gharama ya mafuta. Then kwa pahali nabeba naweza beba kama shilingi 20 na nimeongezea shilingi 20 kwa mafuta. So sioni faida yote anayopata kwa mafuta, bali ni hasara na maisha inazidi kuwa ngumu.
Uliza huyu nimekuja hapa mara ngapi? Napiga tu so unaenda, napiga 200 unarudi, 200 unarudi. Unaona sasa hiyo inaniumiza. Faida ya 100 100 bro. Sasa ina watoto tatu. Hata sasa karibu wafukuzwe shule sasa.
Mimi sijafurahia nayo, sababu hata customer wale ambao tunabeba hawezi kubali hata kumuongezea hata chochote. Sasa imekuwa shida kubwa, unga ndio hiyo inaongezwa, kila kitu ndio hiyo, na sisi tulitanganywa kila kitu itateremka chini.
Wafanyabiashara hao wameonya kujiunga na maandamano ya Jumatatu ya mrengo wa Azimio iwapo matakwa yao hayatazingatiwa kwa kina. Martin Mwangi, NTV.